Kwa wazee wetu wa Kigamboni na wazee wote nchi yetu yote ya Tanzania.
Jambo la kwanza, watu wa Kigamboni ndo walopata bahati kwa miaka takriban 3 iliyopita kukaa na timu.
Ndio.
Zile goli 5 zilitokea Kigamboni.
Ndio.
Kwa hiyo tuna jukumu kwanza kubwa sana wananchi wa Kigamboni na wazee wa Kigamboni pia kuhakikisha heshima hii tunailinda.
Asante sana.
Lakini Jumamosi tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe uwanja ule tunaufunika kwa rangi zetu tunazozipenda za kijani, njano na nyeusi. Tukiujaza, mnakumbuka tulivyoujaza uwanja na Mamelodi, shughuli waliiona. Tukienda tukiujaza Jumamosi kwa rangi zetu zile, tunaiheshimisha nchi tena bila shaka.
Imeisha hilo Vice President, nataka nikupe nafasi ya kuzungumza na mwananchi mmoja. Wana maswali mengi hapa, wameniambia lipo swali moja wanataka kupata uhakika kwa Vice President. Yuko wapi? Nataka kuzungumza na makamu. Huyu hapa.
Bwana makamu wa rais, tunaomba kujua Pacome atakuwepo au yupo?
Ba, yupo mazoezini hapa namuona.
Wanataka kumuona hata kwa mbali.
Huyo nyuma yangu, namuona nyuma yangu huyo.
Mmemwona Pacome? Pacome Zouzoua! Makamu wa Rais, wananchi wana furaha sana, pengine wanatamani kusikia ujumbe wako na wengi wanaamini kwamba watakuja kwa Mkapa, lakini wapo wenye hofu wakiamini yule bwana sisi hatuwezi kumfunga mara mbili. Zungumza nao hawa ambao wanahisi wana hofu katika mioyo yao.
Sisi ndo wazazi, wasiwe na hofu. Huyu mtoto wetu tunaamua sisi cha kumfanya. Kwa hiyo Jumamosi muje kwa wingi. Jumamosi hakuna hofu, hakuna kuogopa.
Ndio.
Tuje tupige kazi yetu sisi, tutimize jukumu letu la kuujaza uwanja.
Ndio.
Hawa majeshi hapa mimi nimekuja kuwatia morali, wananiambia wao kazi yao wataimaliza vizuri.
Asante sana Vice President, asante sana.
Sisi jukumu letu uwanjani, tuje tupige makelele ya kutosha. Asanteni sana.
Asante sana makamu.